Blaza vipi hapo bwana? Kwa mablaza nakwambia sasa hivi maisha sasa hivi ah. Balaa sana.
Chekini kule washikaji. Wa mademu mwanangu wale, umeona?
De machua kweli kweli blaza.
Wasa umesikia mwanangu? Yaani pale mwanangu, yani kwa mfano pale mwanangu demu wa katikati yule mwanangu kapoa yule mwanangu.
Eh.
Kati nini wewe mali ile huko mali imepiga skini nyuzo. Umeona ilivyopoa.
Nyie mablaza mjui wewe mtoto aliyovaa gauni yule. Nyie mnazingua nyie.
Nyao kweli.
Kwa sababu gani naambieni hivyo washikaji?
Eh. Eh.
Unajua duniani wenzako mademu warefu wenzako ndo wazuri kwa sababu hakuna Miss Tanzania mfupi.
Hapo hadi mwembamba wenzako wenye namna gani kidogo hivi kama chua anamchukua mimi unyama.
Wanasema
Mali hiyo iko tabu fulani na kivai inapendeza ni sasa sio mali na kuona imeenda hewani kama
cheki.
Oh, wow. Wewe tena.
sasa tulia. Oya, acha ukanga, acha ukanga, acha ukanga. Mali acha ukanga.
Oya mwanangu. Oya mwanangu, angalia wale chumba unajua nao wamesimama mbele kule mwanangu.
Hao anatufikiria sisi nini wale?
Mwanangu na
Siku mwanangu anatuangalia. Mtu jiongeze ni. Kwa sababu tunapita watu anga vitu jiongeze.
mwanangu kwa sababu gani nasema hivi? Sisi tunaangalia hivi mwanangu na wenyewe kama tuangalia hapo.
Kwa sababu anatoka hivyo anakatiza nini kufika mbele kama mbuzi nini kwa sababu geuka nyuma.
Hapo mambo ya kunaniliwa kufikiria tu mablaza, kaa vitu ingie kiatu
Ndugu wangu tusifunze sisi ndio tunajua mengi.
Oa mjomba, sisi wenzako ndo majetro men, afu wenzako wamezaliwa juzi tu.
Tusifunze sisi. Unasemaje? Mtoto 2000 utajua ya mambo, usifunze sisi.
Nyie ndo mambo yenu hivyo mablaza nyie. Nyie mkiambiwa kitu nasema mtoto wa 2000.
Sasa sikia, ukitaka kujua kwamba mali zinataka sisi tuongeze.
Oa tuzetuni mwanangu.
Yeah, it's Fatty Brown. Menifanya na furahi mileti, menishika mpaka wai kitu nyeti, sababu ndugu na ruba tang'ang'ana, misogopi wakuda waseme sana. Tena namshukuru Mungu walumbwa wikiendi, Afrika ni mzungu, shepu imevunja bende, tokitembea nyuma kokoro, cheza lumba ndombolo.
Oa vipi masista do?
Poa.
Hivi mshauri wangu.
Safi, niambie.
Poa, nilikuwa na shida na wewe mwanangu. Hata dakika hii mawili tufike chemba hapo tuzungumze kidogo.
Oa sikia wewe mrefu mwenzangu, ni rangi fulani chocolate, chuma ya kwenda kama Miss Dunia hivyo. Mimi na shida nawe kidogo, toke chemba hivi.
Asilimia kubwa wenzako watu wafupi wenzako tunachagua vyuma fulani hivi. Dakika za mwisho tunakuwa tunaendana navyo. Wewe chuma dada njoo kwanza tuchonge hapo, dakika za mwisho iwe misuano kabisa.
Mbona sisi tumechagua tofauti na nyie?
Kiaje sasa?
Mimi nimekuelewa kaka, umevaa singlet nyeupe, mrefu, yani kweli jamani wewe kaka
Mimi nimekuelewa kaka mweusi. Yaani jinsi ulivyo na huo mzuzu mimi nimekuelewa.
Oa vipi wewe mtoto mzuri, chuma katikati, kaa vipi? Njoo pembeni chemba tuchonge nini, maisha mengine yaendelea.
Mimi nimemwelewa huyu mkaka mfupi huyu. Tunaendana Yesu, unajua tena wanaume wafupi wana viti vyao huko peponi. Kwa mimi nimekielewa sana hiki kijamaa.
Oa, sikilizeni mablaza. Hapo mnagonga mnagonga. Niliwaambiaje pale? Niliwaambiaje? Nimewambia kabisa hivi mablaza, sikilizeni wale wachumba tunaingia kule, dakika mwisho tunakuwa ni zarau. Alafu mwisho wa siku wanakuja wanatembea miendoko tofauti na sisi tulivyotaka. Si mmeona hivyo?
Oa nyi wachumba, sikizeni kitu kimoja sawa. Mimi moyo wangu wenzako hawezi kukupenda wewe. Mimi shampenda huyu. Nao kama mimi hujanielewa shega tu.
Ya gani mshikaji?
Chole tu mwanangu.
Na sisi hatuwezi kupenda tusipopapenda.
Sema hivyo baridi, kila mtu ajikatae.
Wewe naye nini?
Tomorrow, tomorrow, takupenda leo mpaka kesho. Tomorrow, tomorrow, tomorrow.
Umenishika kwenye moyo.